Mashirika kadhaa huorodhesha miji bora zaidi kuishi ulimwenguni kwa kuzingatia vigezo kama huduma za afya, elimu, miundombinu, usalama na uendelevu wa mazingira. Orodha hii hutoa mwanga juu ya miji inayoongoza katika kutoa hali bora ya maisha kwa wakazi wake. Katika makala hii tunaangalia miji 10 bora zaidi kuishi ulimwenguni na kuchambua mambo yanayofanya yawe sehemu za kuvutia kuishi. Namba 1 ni Vienna, Austria. Vienna daima iko juu kwenye viwango vya miji bora zaidi kuishi, inayojulikana kwa urithi wake tajiri wa kitamaduni, huduma bora za umma na kiwango cha juu cha huduma za afya. Mfumo wa usafiri wa umma wa jiji hili ni nafuu, wa kuaminika na rafiki wa mazingira. Vienna pia ina mbuga nyingi na maeneo ya kijani ambayo yanachangia mazingira safi yenye kupendeza. Kiwango cha chini cha uhalifu na mfumo bora wa elimu pia huchangia kuiweka juu. Mambo muhimu: vituo vya kitamaduni, usafiri wa umma, huduma za afya, uhalifu mdogo, maeneo ya kijani. Namba 2 ni Zurich, Uswisi. Zurich inatoa hali ya juu ya maisha inayotokana na huduma bora za afya, mtandao mzuri wa usafiri na uchumi imara. Jiji hili ni kituo cha kifedha, lakini pia linazingatia usawa wa maisha na kazi, huku wakaazi wakifurahia hewa safi, mazingira mazuri na mkazo mkubwa kwenye uendelevu wa mazingira. Zurich pia inajulikana kwa mipango yake ya kijani kama magari ya umeme na programu za kuchakata taka. Mambo muhimu: uchumi imara, uendelevu wa mazingira, huduma za umma, huduma za afya na usalama. Namba 3 ni Copenhagen, Denmark. Copenhagen inasifiwa kwa kujitolea kwake kwa uendelevu wa maisha ya kijamii. Ina mfumo mzuri wa usafiri wa umma na inajulikana kwa miundombinu yake rafiki kwa baiskeli. Mkazo wa Copenhagen kwenye nishati mbadala na sera za mazingira rafiki ni mfano kwa miji mingine duniani. Mbali na mazingira, jiji hili linatoa huduma za elimu na afya bora na lina viwango vya chini vya uhalifu. Mambo muhimu: uendelevu, urafiki wa baiskeli, maeneo ya kijani, huduma za umma na usalama. Namba 4 ni Melbourne, Australia. Melbourne mara nyingi huboreshwa kama moja ya miji bora zaidi kuishi kutokana na mandhari yake ya sanaa na utamaduni, kiwango cha juu cha huduma za afya na miundombinu iliyohifadhiwa vizuri. Jiji hili linatoa elimu bora na fursa mbalimbali za burudani, ikiwemo mbuga nzuri na ufikiaji wa pwani. Mtandao wa usafiri wa umma wa Melbourne unajumuisha treni, trams na mabasi hutoa urahisi wa usafiri. Mambo muhimu: utamaduni, usafiri wa umma, elimu, huduma za afya na maeneo ya wazi. Namba 5 ni Vancouver, Canada. Vancouver inajulikana kwa mandhari yake ya asili yenye kuvutia, ikijumuisha milima, misitu na bahari ya Pasifiki. Jiji hili lina mkazo mkubwa kwenye uendelevu wa mazingira, likitekeleza viwango vya ujenzi wa kijani na kukuza nishati mbadala. Vancouver pia inajulikana kwa huduma zake bora za afya na elimu, viwango vya chini vya uhalifu na hali ya juu ya usafi. Mambo muhimu: uzuri wa asili, shughuli za nje, huduma za afya, uendelevu na usalama. Namba 6 ni Geneva, Uswizi. Geneva inayojulikana kama kituo cha diplomasia inaunganisha hali ya kimataifa na viwango vya juu vya maisha. Jiji hili linafahamika katika huduma za afya, elimu na usalama wa umma. Mfumo wake wa usafiri wa umma ni mzuri na Geneva ina mbuga nyingi na vivutio vya kando ya ziwa. Mambo muhimu: jiji la kimataifa, huduma za afya, usalama, huduma za umeme na mbuga. Namba 7 ni Sydney, Australia. Sydney inatoa hali ya juu ya maisha kutokana na hali yake ya hewa ya kupendeza, alama zake za maarufu na ukaribu wake wa fukwe nzuri. Jiji hili linatoa elimu bora, huduma za afya na miundombinu ya usafiri. Sydney pia ina maisha ya usiku yenye kuvutia, shughuli za kitamaduni na fursa za burudani za nje. Mambo muhimu: fukwe, utofauti wa kitamaduni, maeneo ya nje, huduma za afya na usafiri. Namba 8 ni Helsinki, Finland. Helsinki inafanikiwa sana katika elimu, usalama wa umma na uendelevu wa mazingira. Mfumo wake wa usafiri wa umma ni wa kisasa na unajumuisha tramu, mabasi na feri kuhakikisha urahisi wa usafiri.
Mfumo wa elimu wa Helsinki ni moja ya bora ulimwenguni. Mambo muhimu: elimu, usafiri, umma, usalama, sera za mazingira na huduma za afya. Namba 9 ni Auckland, New Zealand. Mchanganyiko wa Auckland na mji wa kisasa na ufikaji wa urahisi wa asili hufanya iwe moja ya maeneo yanayovutia zaidi kuishi. Jiji hili lina hali ya hewa ya wastani na mandhari ya kitamaduni yenye nguvu. Auckland pia inajulikana kwa kiwango chake cha juu cha elimu, huduma za afya na kujitolea kwake kwenye uendelevu. Mambo muhimu: mandhari ya asili, shughuli za nje, usalama, elimu na huduma za afya. Namba 10 ni Amsterdam, Uholanzi. Mito rafiki ya Amsterdam na miundombinu rafiki kwa baiskeli hufanya jiji hili kuwa la kuvutia na linalopatikana kwa urahisi. Amsterdam inatoa hali bora ya maisha na mfumo wa afya na elimu wa hali ya juu. Mambo muhimu: utamaduni wa baiskeli, elimu, huduma za afya, mipango ya kijani na utajiri wa kitamaduni. Miji hii 10 inajitokeza sio tu kwa uzuri wake wa mandhari na umuhimu wa kihistoria, lakini pia kwa mafanikio yake katika kuleta usawa wa kiuchumi, uendelevu wa mazingira na hali bora ya maisha. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.